Yali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuweza kuwepo asubuhi ya leo. Lakini pia namshukuru Mungu aliyetupa neema kuzidi kufanya kazi yake. Basi kwa siku ya leo niko mbele yenu, lakini pia niko mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu anayoyatenda. Huyu baba aliyoko mahali hapa alikuwa na matatizo, alikuwa anaumwa, sasa anatamani amshuhudie Mungu ni matendo makuu aliyofanya. Sasa kabla hajashuhudia, acha kwanza nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema. Tazama baba huyu anapoenda kutoa ushuhuda ulio Mungu mfanyia, Mungu mtie nguvu, mwezeshe katika jina la Yesu. Maana Mungu nasema ulimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mfalme wa amani. Amen. Basi mzee, karibu, unaweza ukatoa ushuhuda ukasema kile ambacho Mungu amekutendea.
Sijui nisimame au nikae.
Chaji nataka kuna nini?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kutoa ushuhuda wangu. Kwa kweli nimeteseka sana takriban miaka 18 tangia 2007 mpaka leo hii, lakini kwa uwezo wa Bwana kweli amenitendea miujiza wa kweli. Baada ya kusikia kwamba kuna mchungaji sehemu ya Ikuza, nikatoka Mganza ambayo ilikuwa ni siku ya jana, nikafika mahali hapa akaniombea. Kwa sasa naendelea vizuri. Nilikuwa siogi maji ya baridi takriban miaka hizo zote nilizozitaja, miaka 18 nilikuwa nikitumia maji ya moto tu, lakini kwa sasa nimeanza kuoga maji ya baridi.
Amen.
Ninashukuru.
Amina. Yesu asifiwe.
Amina.
Kama mlivyomsikia baba huyu kwamba alikuwa na tatizo la kutokuoga maji ya baridi takriban miaka 14, si ndio?
18.
18. Lakini kwa neema ya Mungu, baada ya kuwa amekutana na neema ya Mungu tukamwombea, Mungu amepata kumponya. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na Mungu anazidi kutenda miujiza. Sasa hivi anaoga maji ya baridi kabisa na kuna tatizo lolote ambayo inamtokea, maana alipokuwa anaoga maji ya baridi mwili wake unaanza kuwa na moto, si ndio?
Ndiyo,
Anza kuwa na moto. Sasa hivi asikii moto tena.
kichwa chote kilikuwa kinacheza kabisa.
Kichwa chote kilikuwa kinacheza kama vile kuna kitu kimewekwa ndani ya kichwa. Sasa hivi yuko vizuri, ni neema ya Mungu amemponya na kumweka huru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Hongera kwa uponyaji wako.
Asante, asante mchungaji, asante sana.
Amen, amen. Amen. Basi na wewe unaweza kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa.
Amen.
Niliposikia mchungaji amekuja na mlio, kweli nilitoka hapa nikaenda mpaka msitu. Nilienda nikamlilia shida zangu, akanisikia kweli, akaniweka mkono wake.
Amen.
Nilikuwa na tatizo la kuwa na vimba mwili mzima, najisikia kama nimekuwa mkubwa sana.
Amen.
Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, hiyo dalili siisikii.
Amen.
Natokea jana dalili ya kufa ganzi mwili, sasa hivi siisikii.
Amen. Amen. Amen.
Ni jambo kweli la kumshukuru Mungu, najua ataweza kutenda miujiza mingine juu yangu.
Amen. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anasema alikuwa na tatizo la kuwa anavimba mwili mzima, manake anajiona kwamba ni mkubwa, anavimba mwili, lakini pia alikuwa na tatizo la kufa ganzi, mwili wake unapigwa stroke za ovyo kwa ovyo, lakini Mungu amemfungua na sasa hivi asikii ganzi na mwili wake hauvimbi tena, amerudi katika hali yake ya kawaida.
Mungu amemtendea muujiza wake. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Basi wasikilizaji ambao mnasikiliza kwa njia ya chaneli hiyo, Mungu wa mbinguni awabariki. Naamini kwamba Mungu anatenda miujiza, hajawahi kushindwa, kila jambo analiweza yeye, katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Barikiwe na Bwana. Muamini Yesu amekuponya. Amen.